Mimi naitwa Romanus Mapunda, ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimewaiteni hapa nikiwa na mambo makuu matano ya kuzungumza na Watanzania na wanachadema wote kwa ujumla. Jambo la kwanza, chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, siku chache zilizopita, nafikiri wote tunafahamu na Watanzania wote tunafahamu kwamba tulikuwa kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, kwa maana ya uchaguzi wa kitaifa. Na mimi nilikuwa ni mmoja wa wagombea, nilichukua fomu ya kugombea wenyekiti wa chama hicho taifa, na hatimaye nikaamua kumpisha na kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini tuna msimamo mkuu wa chama kwa hivi sasa katika hayo mambo makuu matano ninayotaka kuyazungumza leo. La kwanza nataka nilizungumzie kuhusiana na hii kauli mbiu yetu ya chama ya no reforms no election. Ndugu waandishi wa habari, hili swala la kauli mbiu ya no reforms na no election linaleta mkanganyiko mkubwa sana, na naomba nichukue fursa hii nimuombe Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, atusaidie kwa kupitia nafasi hii na mkanganyiko huu ambao tulionao, atusaidie kuweza kuexplain vizuri kwa Watanzania na wanachadema wote kwa ujumla. Siku chache tu zilizopita, nafikiri Mheshimiwa Lissu nilizungumza na wewe kwa ukaribu sana kuhusiana na hii ya no reforms na no election. Lakini pia nilikuambia kitu kimoja na leo nataka nirudie kukizungumza hapa, kwamba wanachadema wengi, tukiachana tu na Watanzania kwa ujumla, wanachadema wengi hawajakuelewa hii dhumuni hasa na nia hasa ya no reforms na no election. Lakini si tu hawajakuelewa, nimewahi kuzungumza wazi kwenye televisheni nyingi kwamba tatizo na changamoto kubwa kinachotukumba kwenye chama chetu ni swala nzima la unafiki. Na sasa hivi muda mwingi tulikuwa tukiwazungumza na tukuwasema chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwamba wanashindwa kuwakosoa au kuwaeleza viongozi wao wa kitaifa, wakajikuta wameingia kwenye uchawa. Lakini huu uchawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeingia kwenye chama chetu mpaka hivi sasa, kwamba juzi kati umetoka kwenye ziara Ikungi Singida, umetoka ukaelekea hapo mkoa wa Kati, na sasa hivi tunategemea kukupokea kusini, kanda ya kusini. Utapita Ruvuma, utapita Iringa, hatimaye utamalizia Mtwara, utafungia Lindi, na mimi nitakuwepo kwenye hiyo safari au msafara huo. Lakini kila unamopita watu hawaelewi hiyo neno no reforms no election nini maana yake na unakusudia kitu gani. Sasa kwa nini nasema tumezalisha au tunazalisha kundi la uchawa ndani ya chama? Watu unapofanya ziara wanakupigia makofi na kukuimbia mapambio. Ukitoka watu wanaulizana kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti leo kazungumza kitu gani kuhusiana na no reforms no election. Kwa hiyo watu wanapata mkanganyiko. Kwa nini wanapata mkanganyiko? Kipindi kamati kuu inatoka na azimio la no reforms no election, yalikuja maneno ambayo wewe mwenyewe mwenyekiti uliyasema hayo maneno ni ya upotoshwaji. Maneno yenyewe yalikuwa kama yafuatayo. Hayo maneno yalikuwa kwamba Chadema wana mikakati ya kususia uchaguzi. Na wewe mwenyekiti wa chama ulisema kwamba Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vyote wasipotoshe kauli mbiu ya chama chetu.
Kauli mbiu ya chama chetu ni no reforms no election, tukiwa na maana kwamba sisi hatutasusia uchaguzi. Na si tu hatutasusia uchaguzi, pia tutashiriki taratibu zote za kichama. Sasa kati ya watu ambao hawaelewi na mimi ni mmojawapo. Sasa hivi ninavyozungumza nafanya press hii na waandishi wa habari, nipo kusini mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea. Niko na baadhi ya viongozi wa kanda watatu, lakini sitawataja kwa majina. Tumemaliza mazungumzo na wanaendelea kutoa huo msisitizo, lakini mimi nimewashauri nyinyi kama viongozi wa kanda, kwa nini msimuite mheshimiwa mwenyekiti mkakaa naye mkazungumza naye ili mpate elimu kuhusiana na no reforms no election. Lakini hawa hawa tukikutana au mkikutana kwenye vikao vya kamati kuu au mkikutana kwenye ziara, wanaonyesha kwa 100% wanakuunga mkono. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Lissu, watu hawajakuelewa kuhusiana na mchakato mzima wa no reforms no election. Kwa hiyo hapo inatakiwa elimu ya kutosha kwa Watanzania, inatakiwa elimu ya kutosha kwa wanachadema, inatakiwa elimu ya kutosha kwa kila mmoja. Mimi pia nilitangaza nia ya kutaka kugombea urais mwaka huu 2020 na 25. Nimekutana na hizo changamoto za kuonesha kwamba huyu kwa nini anataka kugombea urais na wakati kauli mbiu ya chama ni no reforms no election. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, wewe umetangaza nia na hakuna mtu hata mmoja anayezungumza kwamba kwa nini mheshimiwa mwenyekiti taifa ametangaza nia ya kutaka kugombea urais na huko anatangaza no reforms no election. So hapo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba ututolee majibu ya kueleweka ili Watanzania tuelewe. Hatujui haya ni maelekezo yako wewe kuwaelekeza au baadhi ya viongozi kwamba waharasi watu wasigombee urais. Unaona? Lakini pia tunashindwa kuelewa kwamba mlengo hasa wa no reforms na no election ni kitu gani. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa mwenyekiti utupe mwelekeo wa chama kwamba mwaka huu chama kitasimamisha wagombea au hakitasimamisha wagombea. Na kama hakitasimamisha wagombea, hiki chama sasa kitakuwa ni cha vikoba au ni chama cha kuendesha maandamano tu. Yaani haya majibu, mheshimiwa mwenyekiti, utufafanulie vizuri ili Watanzania tujue kwamba chama hiki sasa hakitaenda kusimamisha wagombea, na kama hakitasimamisha wagombea kwa maana yake sasa watu wasihangaike kutia nia na kufanya harakati zingine. Na kama kitasimamisha wagombea, basi kifanane au kirandane na jina la chama kwamba Chama cha Demokrasia, basi kila mmoja apate haki na responsibility ya kuweza kutangaza nia yake kwenye nafasi yoyote ile, haijalishi ni ya urais, haijalishi ni ya ubunge au diwani. Nafungia kwamba naomba niseme hivi, Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, nimezungumza mengi pale mwanzoni, lakini sisi wa Tanzania, sisi wana Chadema, sisi wana opposition tunahitaji kusikia your final say kwamba mwaka huu tunaenda kusimamisha wagombea au hii no reforms no election inakwenda kuzuia na kuto kushiriki masuala nzima ya kushiriki uchaguzi mkuu huu nao uliofika mbele yetu mwaka huu 2025. Na naendelea kusisitizia pale pale nilipoachia tarehe 12 mwezi wa pili, nilikaa na vyombo vya habari pale Dar es Salaam na nilitangaza na naendelea kurudia kutangaza kwa sababu sijawahi kupata barua yoyote ile kutoka kamati kuu au kwa katibu mkuu wa chama Ya kunizuia kwamba mimi nisitie nia kwa sababu ya no reforms no election. Zaidi tu ya hawa, niseme niwaite ni kama machawa kama nilivyozungumza mwanzo, ambao kimsingi hawanipi utaratibu wowote ambao au kauli yoyote kusema kwamba kuna kiongozi wa chama amezuia kwamba watu wasitie nia na watu wasijiandae kwa ajili ya kugombea urais au kugombea ubunge au kugombea udiwani katika maeneo mbalimbali, kata mbalimbali na majimbo mbalimbali. Kwa hiyo naendelea kusisitiza na nichukue nafasi hii kwamba mimi Romanus Mapunda, ukifika wakati mwaka huu nitachukua fomu, nitagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hiyo imekaa hivyo na nafikiri nafungia kwa kusema hivyo.